Asifiwe. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, tunapojifunza tukijua makuu ambao Baba umetenda ndani yetu, twaomba utupatie ufunuo wa pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Amjambo wapenzi wa Bwana. Kwa kweli Bwana Mungu aliwekeza mambo mengi ndani ya mwanadamu alipomuumba, na aliumba mwanadamu ambaye amekamilika, akamuumba kwa mfano wake na akamweka pumzi ya uhai, akampatia na chakula ambacho tumesikia mtumishi wa Mungu akituelezea. Mungu akampatia na makao, Mungu akampatia na msaidizi wa kusaidiana naye, na zaidi ya yote akamwahidi na uzima wa milele. Na kwa wakati huu namkaribisha mtumishi wa Mungu atuambie, je, kuna zaidi ya hayo?
Zaidi ya hayo, kulingana na neno lake Bwana, yeye aliamua, na tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Asanti kwa makaribisho hayo. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia Bwana alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hiyo ni Mwanzo 1 fungu la 26 ambayo Bwana alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, na hiyo anasema ikiwa siku ya sita, wakati wanyama wameumbwa, ndovu wameumbwa, twiga wameumbwa, nimetaja wale wakubwa kidogo, simba wameumbwa, whales, nyangume wameumbwa, lakini hakuna hata mmoja alikuwa na mfano wa Mungu, ila mimi na wewe mwanadamu, ila wewe na mimi mwanadamu, ila wewe na mimi mwanadamu. Nilingoja hiyo. Msikilizaji wangu mahali ulipo, nataka nikujulishe, ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini, ukiwa kwa gari, ukiwa barabarani, wewe ni kiumbe cha pekee. Viumbe vingi vina miguu minne, viumbe vingine vina mabawa, lakini mwanadamu kiumbe cha pekee. Mungu alikuumba kwa njia ya ajabu, pamoja na miguu yako miwili na mikono yako miwili, macho yako mawili, masikio yako mawili, kila kitu chako Bwana amekupatia, mpaka figo mbili, na akasema unaumbwa kwa mfano wake. Na kutajia tu kwa haraka mambo ambayo inakuhakikishia na inakufanya uweze kuamini wewe ni wa pekee zaidi. Unapomwambia na wale ambao naona umeniangalia hukusema kitu, lakini unapomwambia mwenzako ni wa pekee, hebu sasa angalia sura yake, ana dalili ya kuelewa kitu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni Mungu alisema uumbwe kwa sura yake. Ni Mungu alisema tuumbe mtu kwa sura yetu. Kwa hivyo kama unakaa ukiwa na wasiwasi, labda haukuumbika, labda wewe sio kisura kama wengine, usihangaike na vile wanadamu walivyo, maana rangi yenyewe haijalishi chochote, kimo hakijalishi, upana wa uso haujalishi, wembamba wa uso sio tisho. Ndivyo yeye mwenyewe akasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu ndiye aliyesema, hakuulizwa, hatukuapply, hatukuwa na tunajua, maana hatukuwepo. Akatuumba, akaumba mtu yake. Wewe tu kuitwa.
Na ukaitwa ukiambatanishwa na jina la Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hiyo peke yake inakuonyesha wewe ni wa familia ya Mungu. Kaa kana kwamba wewe ni wa familia ya Mungu. Na niulize bila kusumbuka, niulize kwa sauti ya chini, ni nani yuko hapa ambao ni relative, yaani ni wa familia ya rais katika nchi hii? Kama wewe ni wa ukoo wa rais wa nchi ya Tanzania, kuanzia rais wa kwanza mpaka aliyepo, kama wewe una uhusiano ni wa hiyo familia ya rais wa nchi ya Tanzania ama Afrika, rais yoyote, inua mkono. Kando na kuinua mkono, hata wengine wamecheka na wengine ndio wameendelea kuwa weusi, maana ukweli hauna uhusiano wa kifamilia na rais wa nchi hii, na hata usipochungwa hautakuwa na uhusiano, hata usipochungwa. Maana ikiwa ni lazima utakuwa na uhusiano, labda watoto ama wajukuu wataoana na wajukuu wa hiyo familia, ambayo pia hiyo inafanyiwa kazi ngumu ndio uingie hapo. Wewe unaweza kuwa na uhusiano na Pastor Njuguna, maana watoto na wajukuu wataoana, na yetu inakaa rahisi rahisi. Lakini ile ni inaitwa ya high profile, familia ambayo ni ya juu, familia ya pekee katika nchi hii na katika dunia hii. Na sasa tunahama Afrika, tunahama the whole universe, tunaingia familia ya Mungu Baba ambaye anasema tuumbe mtu kwa sura. Sema kwa nguvu, tuumbe mtu kwa sura, tena kwa mfano wa Mungu. Na hapa nakutajia mambo machache kwa haraka kwa wale mnaoandika na wale mnanisikiza pale nyumbani, na ikiwa mtazamaji mahali ulipo unaweza kuandika. Uliumbwa kwa sura ya Mungu. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Ulipoumbwa akitumia material ambayo ni ya mchanga, ni mavumbi ya nchi, akakudhaminisha, yaani ukafanywa kuwa wa pekee sana, maana material alizotumia kukuumba ni mchanga tu, ni mavumbi ya nchi. Angekuumba na chuma ama umbwe na mawe yale magumu ama yale mawe ya kumetameta, lakini hakufanya hivyo, alitumia mchanga. Hilo ni fundisho la siku nyingine. Lakini kufanya huyo mwanadamu ambaye ameumbwa, hicho kiumbe ambacho kimeumbwa kuwa cha dhamani. Mwanzo 2 fungu la 7, neno la Bwana linasema ulipoumbwa kwa sura yake, ukaumbwa kwa mfano wake. Akaongezea katika fungu la 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hata kama haukumbuki ni saa gani utasema amina. Mwanadamu akawekwa pumzi ya Mungu. Baiskeli inawekwa pumzi na pampu. Mungu alikuweka pumzi ya uhai kupita kwa kinywa chake, akakupulizia pumzi ya uhai, uwe kiumbe hai, uwe kiumbe hai. Wewe una kitu cha dhamani kuliko vitu vyote duniani, na kitu cha dhamani ulicho nacho katika maisha yako cha dhamani ni pumzi ya uhai ya Mungu. Sio pumzi ya uhai, sio pumzi ya uhai ya ndovu, wala sio pumzi ya uhai ya twiga, sio pumzi ya uhai ya chimpanzii. Wewe sio kama nyani, kataa. Miaka ya zamani wazungu waliona Waafrika sisi kama tumbili, washindwe kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, amina. Ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, amina. Sasa umewekwa pumzi ya uhai ya Mungu.
Mpaka hapo, hata usipoongezewa mengine, hayo matatu peke yake yametosha utembee ukilisifu na kulisifu jina la Bwana, ukilitukuza. Maana sura ni ya Mungu, mfano ni wa Mungu, uhai ulionao ni wa Mungu. Nyimbo na hadithi na uongo unaotoka katika mila zetu huko, kwamba wewe unafanana na babu yako, wewe unafanana vitu gani, hizo tunaziita myths, ambazo ni hadithi, ambazo ni traditions, ambazo zinakuharibu mawazo. Mpaka hapo elewa, sura yako, mfano wako, uhai wako ni wa Mungu wa mbinguni. Na hiyo peke yake imekupa a step, inakupa hatua na hatua ya kusonga mbele kama mshindi. Hakuna mtu ameumbwa na Mungu kwa sura yake, kwa mfano wake, na akiwa na uhai wake, halafu baadaye aweze kuwa mshindwa. Wewe sio mshindwa, wewe ni, ongea kama mshindi. Wewe ni, wacha washindwa waendelee kusema mshindi, mshindi. Wewe ni, na ukivaa nguo unavaa kama, ukiingia kwa shamba unalima kama, ukikaa kwa darasa unasoma ukiwa mwanafunzi, unatokea ukiwa wewe namba yako si ya huko nyuma. Wacha hizo namba za nyuma, kuna wale ambao wanalialia wakiomboleza, lakini elewa kwamba wewe ni mshindi. Amina. Na ukienda kufanya biashara, kama unauza nguo, wewe ni mshindi. Kama unauza spare parts za gari, wewe ni mshindi. Kwa hivyo unapoenda kufungua duka, unafungua uuze ama maliza, uuze ama hiyo usiuze ni ya watu ambao hawana habari. Unafungua duka uuze ama uuze. Yaani neno lako ni moja, umekuja kuuza, umefungua uuze. Kwa hivyo uko hapa uuze ama uuze, hakuna neno lingine ati usiuze. Unafanya mtihani upite ama usipite, haiko. Unafanya mtihani upite ama upite. Na lolote unalolifanya hakuna gia ya reverse. Na kwa Mungu kuna neno moja Mungu hajui. Na Mungu anajua mambo mengine yote, lakini neno moja Mungu hajui. Vocabulary moja haiko katika vitabu vya Mungu na mawazo yake. Kuna neno moja hajui. Inawezekana wewe unajua, lakini wacha nikufichulie siri. Mungu hajui neno moja linaitwa kushindwa. Mungu hajui kushindwa maana yake nini? Hiyo haiko katika mipango yote ya Mungu. Kushindwa, neno kushindwa haiko kwa Mungu. Na wote ambao wana sura ya Mungu, wana mfano wa Mungu, wana pumzi ya uhai ya Mungu, ni watoto wa Mungu. Tunasema like father, like son. Yaani kama baba ni kama mtoto. Na Mungu hajui, maliza, Mungu hajui kushindwa. Na wewe kuanzia leo, jioni ya leo, enda ukijua kitu kinaitwa kushindwa hakiko kwako. Kitu kinaitwa kushindwa hakiko kwako. Na wakati wote ukiwa katikati ya wanadamu na katikati ya watu, waongee, wafanye hii, tukafanye hii, hakuna lolote lililo ngumu kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Namba ya 4, Mungu alikupa uwezo. Maana anasema hapo hapo mwanzo ni moja, na mambo haya alikupatia ukiwa mwanadamu ndipo uweze kuishi vizuri. Nasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Fungu la 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ila alisema sura 27, kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu alipokuumba amekupatia uwezo wa kutawala. Mungu alikupatia uwezo wa kutawala. Mungu amekupatia uwezo wa kutawala. Hiyo lugha ya baba na mama kusema sema hapa, niko na watoto wawili, niko na watoto watatu wa kiume, na nikiongea hawanisikii, mimi sijui niwafanyie watoto hawa nini. Mama analialia, hawamsikii. Unalialia ukiwa mzazi. Hiyo ni picha mbaya mbele za mbingu. Mungu amekupa uwezo na akakupa uwezo wa kutawala. Amekupa uwezo wa kufundisha. Amekupa uwezo, na ndiye hapa anasema Mungu alipotawala mwanaume na mwanamke, alipowaumba mwanaume na mwanamke, aliwapa uwezo wa kutawala, na ndiyo sababu wameumbwa, na wameumbwa ndipo wakatawale. Wameumbwa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, pamoja na shughuli zote ambao mnatembea tembea. Na hapa nataka nikuelezee neno moja kwamba umepewa uwezo wa kutawala. Sasa shika jirani yako, shika jirani yako na ushike yeye, kama ni kwa mkono ama ni kwa bega. Tingiza yeye, mwambie una uwezo wa kutawala. Usijifanye hohehahe. Una uwezo wa kutawala. Una sura ya Mungu. Una mfano wa Mungu. Hata uhai ulionao ni wa Mungu. Wapendwa, haleluya. Kuna neno haliko kwa Mungu, na ninaomba lisipatikane kwako. Kando na kushindwa, hiyo haiko kwa Mungu. Neno la pili, mimi siwezi. Mimi siwezi. Tunaenda, tutabeba, tunaenda, tunafanya, mimi siwezi. Hiyo haiko kwa Mungu. Lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa nani? Na kama wewe ni mtoto wake, daima ndani yako kusipatikane neno kwamba umeshindwa, na neno la kusema siwezi, neno la kusema sijui, neno la kusema sina. Maneno hayo hupatikana kwa watu wagonjwa, watu masikini, watu waliochanganyikiwa. Maana masikini atakwambia sina, alafu tuende tutafute vile tutafanya kibarua, nasema mimi siwezi wala mimi sijui, maana hata hawezi, hata kazi hajui, na ndio unakuta amechanganyikiwa. Hiyo sio mbegu ambayo Mungu aliumba. Elewa, kuna kasoro iliingia kwa mwanadamu. Mungu alipokuwa ametuumba alitutakia mema. Haleluya! Uwezo wa kutawala Mungu akatupatia. Mambo hayo mpaka mahali nimekujulisha ni mangapi? Mambo hayo mpaka mahali nimekujulisha, you have been given power to rule, ni mangapi? Ni manne. Halafu la tano, dominion. Dominion to rule, mahali pa kutawala. Mungu amekuweka duniani. Mungu amesema ukitosha uweze kuwa na nyumba yako. Mungu amekwambia utawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama. Amekupa hata na uwezo wa kutawala. Amekupa maeneo ya kutawala. Ile taabu uko nayo, na si wewe, nasema mwanadamu. Dunia hii tuko na masikini wengi. 95% of the world population, 95% of the world population, namba kubwa Wanaishi na matatizo, matatizo ya afya. Daktari Hesperance atatufundisha, utajua chanzo na taabu ya hiyo. Wanaishi na matatizo ya magonjwa, na wengine wanaishi na matatizo ya familia, na wengine wanaishi na matatizo ya vyakula na mavazi. Wote wakiunganishwa pamoja wanaitwa maskini. Na maskini hawa wote wameremewa, maana kuna maskini wa pesa, kuna maskini wa chakula, kuna maskini wa afya. Wote wameremewa. Kama hauna afya, elewa wewe ni maskini kiafya. Kama wewe hauna mahali watu wanakaa kuongea, wanaongea wakipanga miradi, wewe hauwezi kucomment, maana wanatoa wakieleza pesa nzito, na ikitajwa unasikia tumbo wa. Ukweli ni kwamba hata kesho hautakuja, maana already hiyo inakuambia toka, toka, unawekewa alama ya minus, toka. Na ukweli ukitoka hutarudi. Nasema hivi kwa sababu tulikuwa mahali kwa mazishi. Rafiki mmoja wetu mama yake alikufa. Rafiki mmoja mama yake alikufa. Basi tukaenda pale, ni kwa kamati. Halafu watu wanaongea, tunapanga panga. Halafu akasema budget ikafika 300,000 na kitu ya Kenya. Halafu wakati tunapozungumza, jamaa moja akaingia, tulikuwa karibu kumalizia na already watu wameanza kuchanga, tulikuwa karibu kumalizia. Mwanaume mmoja akaingia, mrefu, mzee kiasi, akaja akakaa hapa, akakatisha chairman tukizungumza. Kauliza chairman, mipango imefika wapi na pesa imetolewa ngapi? Mipango na pesa. Mama mmoja aka hapo alimzungumzia kwa lugha ya Kikuyu, akamwambia nyamaza, umekuta tumeendelea, wacha tukimaliza uulize. Na yeye akasema, mimi ndio kijana mkubwa wa hii nyumba, wengine wote wamezaliwa nyuma yangu, mimi ndio mkubwa na ndio lazima nijue kila kitu. Kumbe mama anayemwambia nyamaza walikutana nje. Mama akamuuliza kule nje, ulichelewa wapi tangu mama alipokufa? Kasema nilikuwa natafuta nauli na sasa nimefika, na hata baada ya hiyo shughuli mkipanga msimalize pesa, mtatupatia nauli ya kurudi. Wakati mama anamwambia nyamaza, amejua hii ni tabu tupu imeingia kwa kamati, na ndio akajaribu kusema ni mama mkubwa, ni kijana mkubwa huyu mama. Mama mwingine hapa akamuuliza, hapa hatuongei juu ya nani mkubwa ama mdogo, tunaongea juu ya kuzika mzazi wetu. Kama wewe ni kijana mkubwa ungekuwako tangu mwanzo. Wakabishana kidogo. Chairman akamwambia nyamazeni. Akaambia kijana alikuwa hapo kibonge mzito, ndiye alikuwa na hoja, akamwambia endelea. Kumbe huyu mzito ni ndugu yake mdogo wa huyu yule mzito kibonge. Gari kubwa ya Prado iko nje na ndio anaongea. Huyu naye ametafuta nauli na anataka atafutiwe nauli ya kurudi, ndio mkubwa amezimwa. Yule akaongea. Alipokuwa anaongea akasema, baada ya shughuli zote zile pesa zitakuwa zimepungua kwa hiyo budget, nitaongeza zote, ambao ni zaidi ya 70,000 ataongezea yule kibonge. Watu wote tukashukuru. Na hii ndume ndio mkubwa kuzaliwa, ikaendelea kujikunja maana inangoja nauli. Wapendwa, haleluya. Kwako duniani kwa miaka mingi hakusaidii mtu yoyote. Elewa mapema. Kama lazima uelewe, kama unafanya na Baba Mungu wa mbinguni atakuongoza, na kitu kinaitwa kushindwa hakiko ndani yako. Kwa hivyo kama ushindwi, utafaulu kwa biashara, utafaulu kwa kilimo, utafaulu, na ikifika wakati wa matoleo hautakuwa na pneumonia, hautasikia baridi na ugonjwa wa kifua kikuu, hautashikwa nayo, maana uko hapo kwa kutoa. Na uelewe mapema. Na ndio tunasema mtu asikutishe ni wa zamani duniani.
Asikutishe, maana mara nyingi tunasema not the years in your life that counts, sio miaka ambayo umeishi hapa duniani ya maana. Kwa hivyo usije ukatisha mtu, wewe ni wa zamani una miaka 70. Nasema the life in your years, maisha ndani ya miaka yako. Ulikaa miaka 70 ndio, tuonyeshe ulikuwa unafanya nini. Sio tu kukaa, hata usipolima na usipofanya biashara na usipofanya kitu, amka asubuhi, oga, kula, lala, halafu amka, kula, lala, tembea hapo nje, lala, miaka miwili mitatu utaendelea kuzeeka. Kwa hivyo hakuna bidii umefanya kufika miaka 70. Umepatwa na miaka, umepatwa na kuzeeka. Na ndio hata saa hizi wale mnakumbuka nilikuwa hapa Ushindi tukiwa na Pastor Kimuyu tulipokuwa tunahubiri hapa, wale mlituona miaka hiyo, ukiniona unasema haya, Pastor Njuguna amezeeka. Na mimi nikiona wengine ambao namkumbuka nasema kweli Mungu ni wa ajabu. Yaani umeweka mileage kubwa, unaendelea. Mtu unaendelea karibu kuexpire. Lakini nataka nikuambie neno moja. Ukitaka usizeeke, angalia vile Baba ameinvest ndani yako. Ukiwa na sura yake, kataa kuzeeka. Ukiwa na mfano wake, kataa kuzeeka. Ukiwa na pumzi ya uhai yake, kataa kuzeeka. Na hiyo yote inakuzuia. La tano, la sita, nayo aka fungu la 28. Fungu la 28 hapo hapo inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitiisha, mukatawale samaki wa bahari na ndege wa angani. Hiyo inarudiwa kutawala, iko hapo ya kuonyesha you are there. Fungu la 28 lina mambo ya ajabu ambalo wanadamu wote hawakumbuki, ambalo kila Mkristo unapaswa kukumbuka. Biblia inasema Adam na Hawa walipoumbwa, fungu la 28 inasema and God blessed them, Mungu akawabariki. Swali, nataka niwaulize swali munijibu. Mungu akawabariki, ni shamba lilibarikiwa ama ni biashara yao ilibarikiwa? Watu wa upande huu, nini ilibarikiwa aliposema Mungu akawabariki? Watu wa upande huu, ni shamba lilibarikiwa ama ni biashara yao ilibarikiwa? Watu wa upande huu, nini ilibarikiwa? Nini ilibarikiwa? Hata kama hujui kitu chochote, fungua mdomo nasema nini, nini, halafu nitasikia kana kwamba umesema kitu wakati hakuna kitu umesema. Swali ni hili, nini ilibarikiwa? Biblia inasema Mungu akawabarikia. Adam na Hawa, they were blessed and God blessed them. Swali, aliwabariki kabla hawajapata watoto ama baada ya kupata watoto? Aliwabariki kabla hawajalima ama baada ya kulima? Walipoumbwa tu hivi, Mungu akawabariki. Na hakuna siku Mungu aliondoa hizo baraka. Sasa msalimu aliye karibu naye mwambie, hujambo mbarikiwa. Angalia sura yake, inafanana na kubarikiwa kitu chochote. Wapendwa, haleluya. Wakati wowote tukitoka hapa kwa mkutano huu, na wewe unayenisikiza hapo nyumbani, na wewe unayenisikiliza ukiwa kwa gari, elewa mapema, wewe ni mbarikiwa. Kasoro huna habari, kasoro yako kubwa haujui umebarikiwa. Ndio unajaribu kuweka biashara, unafuga kuku, unaulizwa juu ya biashara, unasema ninajaribu tu. Unajaribu vitu gani? Kama unaelewa ulibarikiwa. Ukiweka kuku, kazi imebarikiwa. Ukiingia kwa shamba, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Haleluya! Wewe ni mbarikiwa, sema mimi ni mbarikiwa. Walipoanza kuzaa watoto, watoto walikuwa watoto wao walibarikiwa. Wakilima shamba lili.
Wakawekwa bustani ya Edeni iliyo nani? Sasa swali, nani alikufundisha kwamba kuna laana kwenu? Hiyo tabia ulitoa wapi? Nani huyo alikuambia babu ya babu yako aliacha laana? Nani alikuambia kwamba ndoa yenu ilishikwa na laana? Halafu unasikia hata mhubiri mwingine anatoka huko anahubiri akisema juu ya generation curse, ambao kuna laana ya ukoo, toa sadaka na nono ndio uombewe itolewe. Huioni laana yenyewe, hujui ilikuja lini, ni ya rangi gani, ukubwa wake rangi gani, na unaambiwa kiasi ya pesa. Alijuaje bei ya laana na kiasi hiki? Na unaendelea kutoa, na huku unaambiwa panda mbegu. Watoto wa Mungu waliobarikiwa hawadanganyiki. Watoto wa Mungu waliobarikiwa hawapandi mbegu, hawadanganywi kwa runinga. Na ndiyo hapa inasema Mungu akawabariki. Fungu la 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Na ajabu inasema Mungu akawabarikia, koma. Mungu alipowabariki inasema Mungu akawaambia, koma, zaeni, koma, zaeni, koma, alafu mukaongezeke, koma, mukaijaze nchi, koma, mukaitiisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hapa sisi wanadamu hushika tu kwamba wewe umebarikiwa na muzae mujaze nchi. Yaani mahali kote kuna koma umeondoa, na Ibilisi alidanganya watu kwamba tumepewa kazi ya kuzaa, na wewe unataka kujaza nchi. Nchi ya Tanzania, nchi yetu ya Kenya inaweza ingia hapa mara tatu. Population yetu 51 milioni, yenu 62 milioni. Yaani kama mngepelekana na spidi ya kwetu, tukiwa 51 milioni, mkiwa 62 milioni, na nchi yenu kubwa kuliko yetu karibu mara tatu, piga 62 mara tatu ndio uone mungekuwa 180, ndio tuwe tunatoshana. Maana ka nchi ketu ni kadogo na yenu imebaki poli kwa poli mapoli. Alafu wewe unakazana hapa na mume wako ama na mke wako, mnajaza nchi, mnajaza nchi, mnajaza nchi. Nyinyi si factory, kataa, na nyinyi si industry. Hapa juu ya kujaza nchi si watoto, maana inasema zaeni, koma, hiyo tu. Halafu inasema mukaongezeke, you multiply. If you are in a business, you multiply your business. Biashara yako i multiply. Kama ni shamba, you multiply. Kama umeamua kufuga kuku 10,000, mwaka kesho uwe na 300,000 ama uweze kuwa na 50,000. Yani you multiply. Kama ni elimu, panda juu. Si mahali ulikuwa miaka 7 iliyopita. Ulikuwa umefika labda ukafika darasa la 4 miaka 7, na mpaka leo ungali unasema unajua mimi sikusoma. Mambo ni mawili, kama haukusoma na huna mpango wa kuendelea, funga mdomo, usijiharibie jina. Usiharibu jina lako. Sisi hatujui hujasoma, kwa hivyo usituambie, nyamaza. Watu wakiongea tingiza kichwa kama muungwana, na waseme kile wanasema, unasema oh yes, unaondoka hapo na unahakikisha kama ile mambo anaongea ni magumu, hama hama, ondoka hapo. Usiende ukijitangaza kwa watu. Kama matajiri wanaongea juu ya uwekezaji, wanaweka mambo makubwa makubwa, na umesikia imeingia mahali, unga mkono, lakini hama, enda kwa ile level yako, maana hata wewe umebarikiwa, ni level hiyo haujafika. Na sisi wote hatuwezi kwenda level moja. Sio kila mtu katika kanisa la Ushindi ataendesha shangingi. Miaka ile nilikuwa hapa, kuna wale walikuwa wanaendesha shangingi na hawako, wamehama. Kuna wale wamekuja, na kuna wale wana gari ndogo ambao katakuwa kakubwa, siku ingine utakuwa na shangingi. Kwa hivyo usisumbuke kuchukia mtu, maana wewe una sura ya Mungu, wewe una mfano wa Mungu. Acha matatizo, mwambie Baba, ninajua yangu iko mbele. Haleluya! Umebarikiwa.
Mwambie aliye karibu nawe, hata wewe umebarikiwa. Hata kama uone ana kitu gani, umebarikiwa. Una tumaini la uzima wa milele, una afya njema na unajua njia ya kwenda mbinguni. Haleluya. Mungu akawapatia shamba, akawapatia nyumba. Mwanadamu alipewa nyumba, akapewa makao, bustani ya Edeni. Mungu akampatia Adam makao ambayo ndiyo the first home of our parents, na boma yake iliitwa Eden. Maana yake Mungu anatamani kila mtu na ana mpango wake kila mtu awe na nyumba yake. Simba wana makao yao, ndege wa angani wanajenga nyumba za orofa, maana wote hujenga juu ya miti, nyumba za orofa, na mahali analala kuna pamba, halafu kamrango ni kadogo. Na saa hizi ndege walishaingia, wameimba, wamelala, wamefanya devotion, wamelala. Na asubuhi kabla hatujaamuka, wataamuka, wataimba, na wakishamaliza kuimba wataenda kula. Mwanadamu peke yake ndiyo peke yake hana makao. Mwanadamu katika wanyama wote Mungu aliumba, ni mwanadamu peke yake hana makao. Unashangaa wazazi wetu wana nyumba kule Lisafu, wale tumekuja kwa muji, na hapa nasema kwa sauti ya upole na amani, tunakaa kwa wenyewe. Unaamuka unaenda kazi, unarudi kwa wenyewe. Unanunua gari, unakuja unapaki kwa wenyewe. Unaoa mke unalete kwa wenyewe. Halafu mnazaa mtoto kwa wenyewe. Halafu watoto wanaenda shule, wakirudi kwa mwenyewe. Makao hauna. Mwambie baba, is a high time ukienda nyumbani, mwambie baba, wakati umefika wa mimi unipe makao yangu. Kama amekuandalia makao mbinguni, na kama kuna nyumba amekuandalia mbinguni, na ile ni ya dhahabu, barabara ni za dhahabu, naye ni ya ajabu, ni hiki nyumba ya hapa duniani cha mawe mawe tu atakosa kukupatia. Itisha, itisha. 16:24 Yohana anasema, up to now you have not asked anything in my name. Kwa nini hatujabarikiwa? Hatujaomba. Tunatosheka na vitu ambavyo haviko. Mungu amekubariki na wewe una sura yake, na Mungu hajaumba a failure. You are not a failure. Kwa nini wewe mwenyewe ujiweke hivyo? Kataa katika jina la Yesu. Mwambie aliye karibu nawe, kataa kwa jina la Yesu. Angalia sura yake huyo umemwambia, anadalia kukataa chochote, anaelewa anakataa nini. Ama mwaka kesho itafika. Nataka tutakapokuwa tunamaliza juma hili, tutaweka kitu ambacho kinaitwa agreement, ushindi declaration, kwamba by next year wakati kama huu Mungu atatupandisha the next level. Amina. Anza kuangalia ni gani unataka baba akubadilishe. Adam alikuwa na boma iliitwa Eden, mahali ilizungukwa na maua mazuri, mahali ni bustani kubwa na kulikuwa na mto. Na ndio unaona matajiri duniani wakijenga, wakitajirika, huhama mahali watu wamejazana, wanajaribu kutafuta Eden, wanaenda mahali karibu na mlima au karibu na mto, wanajenga kinyumba, kila mtu anajenga kinyumba chake, halafu wanajaribu kukaa karibu na mto, wanatafuta Eden. Eden ilipotea, lakini Adam Mungu alimpa bure. Na kama alimpa Adam, kwa nini wewe asikupatie? Nisaidie kuuliza jirani yako, kwa nini wewe usipatiwe Eden yako? Alafu alisema ombeni nanyi, tafuteni nanyi. Nini ingine Mungu alitupatia? Alitupatia mwanadamu chakula kizuri, bustani ya Edeni. He was given a nice vegetarian diet. Ni Mwanzo 2:16. Yeye anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo kufa utakufa hakika. Hilo naachia Daktari Hesperance, kwamba ukifuata maagizo ya Mungu uishi kwako, fuata maagizo ya Mungu, ule lishe bora, wacha nikuhakikishie hutazeeka haraka. Jambo la kwanza, hutazeeka haraka. Jambo la pili, hutasumbuliwa na magonjwa. Hutakuwa customer wa chemist saa yote umepanga laini, na madaktari hawatajua jina lako. Si useme amina, kwani madaktari watajua jina lako walioko ndani ya kanisa. Haleluya. Kwa hivyo Adam alipewa chakula, tutafundishwa zaidi. Halafu yeye mwenyewe Mungu alifanya kazi ya pekee gani? Akampa Adam kazi ya kufanya, inaitwa work. Alimpa kazi ya kufanya inaitwa work. Watu hawapendi kufanya kazi. Duniani we have work and job. Job umeajiriwa, work ni yako, unaenda unafanya your own work. Na watu wakifanya unasikia anasema ni kazi za jua kali. Job ni ya kuajiriwa. Na vijana na watu young wanatafuta job, wanaenda wanaajiriwa. Na wacha nikuhakikishie, si vibaya kuajiriwa. Ukipata kazi, chukua, enda fanya hiyo kazi, chukua ajira yako, na hiyo fedha utakaopata, enda anzisha kabiashara kako. Fanya hii ukikuza biashara yako. Fanya hii ukipata mshahara, unakuza biashara yako. Ajiri mke wako, si mweke asimamie, muajiri, na hata yeye aajiriwe, hiyo biashara imlipe. Lete mwingine ambayo kadiri inavyopanuka baadaye, na hata wewe utakuja ujiunge na hiyo biashara, mke wako akiwa manager akuajiri. Na hapo utakuwa na free time na utakuwa na freedom ya pesa. Nikutangazie, hakuna mtu duniani alishatajirika kwa kuajiriwa. Hajakuweko na hayuko na hata kuweko atakayetajirika kwa kuajiriwa, labda aibe. Na maana sisi ni Wakristo, elewa mapema, tafuta njia ya kujiajiri. Mungu akampa Adam kazi, a work to do. Na unapoifanya unatoa jasho, mwili wako unakuwa na afya. Sema amina. Hiyo haikai tamu sana kwa watu wa town, maana hawajui wataenda kufanya gani. Kabla sijamaliza, nataka nikuambie, ndio unaona watu wa town hawana kazi hizo za kufanya, na ndio sababu wanaenda gym kubeba vyuma hapo na kuruka na kuanguka na kuruka juu huko juu na chini, ili mwili utoke jasho. Ungekuwa na shamba lako uende kwa jembe ufanye hiyo na ufanye, there is a work. Mungu alijua gym nzuri, lakini hata hivyo siingilii kwa wale wanaenda gym ama wenye biashara ya gym, lakini ukweli ni kwamba mwanadamu ni wa kuchoka mpaka utoe jasho. Adam, Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. He was given by God a helpmate. Mwanzo 2:18. Nataka nikimalizia hapa nikupatie mfano. Wewe una sura ya Mungu, kwa nini usifaulu? Wewe una mfano wa Mungu, ni nini itakufanya ubaki maskini? Wewe una pumzi ya uhai ya Mungu. Kwa hivyo kazi unaofanya unaifanya na pumzi ya uhai ya Mungu. Swali ni hili, ni nini itakufanya usifaulu? God has already invested in you. Yaani Mungu amewekeza ndani yako. Mungu amewekeza ndani yako. Mungu amewekeza ndani yako. Na uelewe ninaposema hata pumzi ulio nayo ni ya Mungu.
Alafu akakupa makao ya kukaa, akakupa uwezo ndani yako. Alafu baada ya hiyo yote amekupa mke msaidizi. Wanaume walioko hapa, hebu inueni mkono. Kama hapa ndani kuna mwanaume yoyote, inua mkono. Wanaume wale wote mko ndani na mlioa, mko ndani, hebu simameni. Kama uko hapa ndani mwanaume, kuna wanaume hawajaoa lakini pia ni wanaume. Wale mumeoa, nataka niwatangazie neno moja mkiwa mmesimama hivi, kwamba yule mke uko naye anaitwa your helpmate, ni msaidizi wako. Amekuja kwako akiwa loaded, ana elimu, ana uwezo na ana hekima ya juu hata wengine kuliko sisi wanaume, lakini amekuja akusaidie wewe na mke wako mkiungana pamoja. Swali ni hili, ni nini kitazuia ufaulu? Ni nini kitazuia usitajirike? Hata wewe angalia. Lakini Ibilisi anaingia katikati ya mwanaume na mke wake, wanakorofishana. Na wote wako ndani ya kanisa ama hawako ndani ya kanisa. Ibilisi anangoja kijana achague mchumba, halafu wanakorofishana ili hii ambayo Mungu aliyetupatia iharibike. Halafu anakuwekea mawazo kwamba sura yako haifai na wewe mwenyewe talanta hauna, na huna vidole vya biashara, hauna vidole vya kulima, hauna kidole. Sasa hizi vidole ni 10, na naamini kila mtu ana 10. Wanaume kaeni chini sasa, kila mtu ana vidole vyake 10. Sasa onyesha jirani yako vidole, muonyeshe vidole vyako kama unazo, kama ziko muonyeshe, na usionyeshe hapa chini. Na wewe unaonyeshwa, soma vidole za rafiki yako, soma vidole vyake vione. Mungu awabariki. Asanteni, nyinyi ni watu waaminifu sana. Sasa inua mkono uniambie umesoma nini kwa hizo vidole. Kuna kitu imeandikwa? Kuna kitu umeona imeandikwa? Kutoka kwa ulimwengu wa giza ameingilia kwa watu wa Mungu na kuambia wewe hauna mkono wa biashara, wewe hauna kidole ya kufuga kuku, wewe hauna mkono wa ng'ombe. Hii ni mikono na unaambiwa huna mkono na uko naye, unaambiwa huna vidole na ndio hizi. Hiyo ni kutoka katika ulimwengu wa giza. Ndio sababu utaishi maskini miaka yote, ndio utachukia kila mtu. Na huyu akinunua shangingi, halafu huyu atokee na shangingi, halafu baadaye huyu atokee na Mercedes, mnafinyana wenyewe. Naambiana, acha nikuambie, ni Illuminati. Yaani wewe una ujuzi wa Illuminati kuliko ujuzi wa kutafuta baraka mbinguni. Hiyo tabia ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu anapobariki watu wake, kanisa lake linapoendelea kubarikiwa, ili kazi iweze kuinuka, tulisifu na tulitukuze jina la Bwana. Tutakuja kuangalia sasa, maana Mungu aliinvest ndani yako mapema. Vile ulivyo hivyo Mungu aliinvest ndani yako, na wewe ni tajiri tayari, kasoro haujui, yote iko ndani yako, yote iko ndani yako, kasoro haujui. Alafu dunia na ulimwengu vyote viujazavyo ni 24, Zaburi 24 fungu la kwanza na la pili nasema ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali zake Bwana. Wapendwa, wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ni wangapi mnaamini mali zote ni za Baba? Wale mnaamini kwamba mali zote ni za baba yako, wale unaamini mali zote ni za baba yako, hata yeye mwenyewe hujamwamini kama baba yako, lakini elewa, mimi Njuguna baba yangu, mimi Njuguna baba yangu, au my father owns the whole universe. Baba yangu ndio mwenye mbingu na nchi. Amina. Kwa hivyo kulialia tabu ishindwe kwa jina la Yesu. Kulialia kwamba unakaa unakaa ishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Elewa mapema, Ninapoendelea kumaliza, elewa uliumbwa kwa njia ya ajabu. Na Mungu hawezi fanya kazi hiyo yote bure. Hawezi fanya kazi hiyo yote bure. Ndio nasema hapa, kila mtu aliumbwa na Mungu akiwa amesheheni uwezo na talanta. Yaani una uwezo na talanta ndani yako. Uwezo wako unahitaji kufunguliwa ili ukue mpaka kilele. You are very powerful, na wewe ni wa ajabu. Uwezo wako unahitaji kufunguliwa. Lakini sikia, unazaliwa wapi? Tanzania. Umezaliwa Tanzania wapi? Jiji la Dar es Salaam. Ukasomea wapi? Tanzania. Tanzania wapi? Jiji la Dar es Salaam. Halafu ukaolewa wapi? Mikocheni. Wapi? Mikocheni, Dar es Salaam. Halafu ukawa mama, ukazaa watoto wapi? Hapo Mikocheni, jiji la Dar es Salaam. Halafu umekuwa mama wapi? Hapo Mikocheni. Unaenda kanisa wapi? Ushindi. Ukisikia Mbeya ni kama umesikia North America. Ukisikia Chato na ni Tanzania, Chato unadhani ni kama Misri ama Egypt. Yaani huna habari, ulizaliwa hapa, halafu ukaolewa kwa ule mtaa, halafu watoto wako wamesomea ule mtaa, halafu mkahamia ule mtaa mwingine, umezeekea kwa huu mtaa. Na vile unavyoonekana, kama hautahama uende Usukumani ama uende Upareni, unaweza usipochungwa. Wacha nisimalizie hiyo. Unaweza usipochungwa kulingana na dalili zako. Hata wewe unajua mwisho wako inaelekea wapi. Huwezi kubarikiwa kwa kukaa hapo hapo. Mungu alimwambia Ibrahim, toka, toka, akaenda kumbariki. Kesho tutakuja kuona vile Mungu anavyofanya uweze kupanuka. Fungulia uwezo wako. You have 12 billion brain cells. You are very powerful. Na wewe ni wa ajabu. Nikiangalia hapa, naona madaktari, naona professors wako hapa, na wengine wamekaa hapa, viongozi wa nchi wako hapa. Lakini shida, unafika darasa fulani, unaona ni kama hukufanya vizuri, haukuitwa mahali, halafu lindume lingine limetokea hapa na gari ya baba yake linakudanganya na juice na chips kidogo, mnaenda. Halafu unaolewa, mnakaa wapi? Kwa shamba la baba yake. Mnakaa wapi? Nyuma ya nyumba ya baba yake kuna servant quarter. Maisha yako kitambo umetafutiwa mahali na baba ya mume wako akutafutie mahali, toto ni mbili, umetokea mama. Ukiingia kanisani sasa wewe ni wa women ministry, mawazo imeshuka kwa kina mama. Wewe ni baadhi ya mama. Wamama wanafanya kazi wapi? Sokoni, halafu na vitu vingine tunatembeza huko, halafu kijana anashughulika huko. Angalia mawazo yako, ulikuwa huko umeshuka. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu nimekataa. Mwambie Mungu nimekataa. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba lakini twajikosesha, twajitweka vibaya.
Tulimwomba Mungu, dua atasikia.
Yesu kwetu ni tukiomba kwa babaye maombi, lakini tumejitwika.
Kwa hivyo ukiona umasikini umekulemea, na wewe na kwenu nyumbani na maskini munajuana, yaani umasikini munajuana, na umasikini unaishi kwenu na watu wa ukoo wenu wote, na mnapendana na watu wa sambuli hiyo. Elewa, ulishajitwika kataa kwa jina la Yesu. Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutuumba kwa sura yako. Asante kwa kutuumba kwa mfano wako. Asante kwa pumzi ya uhai ambayo kwa hakika umetupatia. Na asante kwa kutupatia nguvu na uwezo wa kutawala. Baba, jina lako litukuzwe. Asante umetupatia na ukasema tuwe na makao, kila mmoja aweze kuwa na makao kama vile Adam, na ukatuonyesha lishe bora. Baba, jina lako litukuzwe. Tusaidie kufuatilia na kuishi kulingana na maagizo yako, ili tubarikiwe, ili tufanikiwe, maana ulishatubariki tangu mwanzo. Fungulia mawazo wetu, tusaidie kuachilia na kufungulia uwezo wetu ambao umeweka ndani yetu, ili dunia ijue sisi ni wakombolewa na sisi ni watakatifu. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen.
Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, leaving fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right. What a gift to great a cost for sharing